The focus is now in continuing to build a strong competitiveness and industrial economy in order to fully realize the goals of the Vision 2025 with the following attributes: improving the living conditions of Tanzanians, the existence of peace, security and unity, good governance and the rule of law, existence of well-educated and learning society, and building a strong and competitive economy. Building a competitive and strong economy through industrialization requires a country to have sufficient number of highly skilled and innovative labor force. It is in this respect and aspect of human capital development that the role of higher learning institutions is critical. At the highest centers of learning, these institutions have the core mission of training, research, innovation, and consultancy. Through training, higher learning institutions are expected to produce skilled graduates with relevant knowledge and skills that match the demands of the industry. Knowledge generated through research is expected to be translated into policy guidance for policymakers. And through consultancy, the expertise of academicians can be utilized to improve efficiency in industrial production processes and service delivery. On the matter of training, the main challenge of our country is currently facing is the mismatch of skills produced by our higher learning institutions and the skills demanded by the industry. This is mainly due to misalignment of the curricula of the programs that we offer and the skills that are actually demanded by the industry. The mismatch has created a puzzle whereby the employers complain that they are not getting the right candidates to fill vacant positions, and graduates are complaining that they are not getting employed.
The speech enlightened on the need to look on the mismatch of the skills and the requirement of the employers. So there is need for us to go back to our curricula to look on the training which we are giving to our students. And also the gap that is found on the research, that most of the research, our researchers and the academicians are publishing their research with intention sometimes from promotion, but the findings are not going to the roots or the areas where they can give us the impact for the industrialization. So we've also been reminded to look on this area. And also the technology, that the training now should look on the technology that will have the impact to the society, and also to look on the relevance of the skills or the need of the skills which have an impact to the society. There are a lot of from the speech, but let me take some of this and also I'm assuring the keynote speaker that we will take all this and we will work on it for the betterment of our country.
Nimehudhuria convocation ya chuo chetu hiki cha uhasibu tawi la Mbeya ambayo imefanyika kama ikitangulia siku ya mahafali ambayo ni kesho. Na katika convocation hii tulikuwa na wahadhiri mbalimbali, nikimaanisha wanazuoni, lakini pia na baadhi ya wanafunzi pia Theme ya convocation hii ilikuwa ni inahusu kuuncover zile opportunities, fursa zilizopo katika uchumi wa viwanda, lakini pia na ushiriki wa vyuo vyetu vikuu katika kuhakikisha kwamba uchumi wa viwanda unafikiwa katika taifa letu. Na nimezungumza, nilikuwa kama mzungumzaji mkuu, keynote speaker katika convocation hii, na nimewaasa kwamba utafiti mbalimbali unaofanywa na taasisi, lakini pia ushauri unaotolewa na taasisi ni lazima mwishoni uweze kutoa matokeo ambayo yanakuja kubadilisha jamii, lakini pia matokeo yanayotokana na utafiti basi yaweze kuwafikia wale stakeholders na policy makers ili waweze kuyatumia matokeo hayo ya tafiti mbalimbali zinazofanyika katika vyuo vyetu vikuu na kuisaidia nchi yetu, kwa sababu huwa tunafanya utafiti na tunaandika maandiko na kuyaweka huko kwenye jamii ya kimtandao, lakini mara nyingi huwa tunajisahau kutengeneza policy briefs ambazo zitasomeka na watu ambao sio wataalam sana na kuweza kutambua kile ambacho umekipata katika utafiti wako na kuiasa jamii ili wale wafanya maamuzi basi waweze kufaidika na huo utafiti ambao taasisi zetu zinaufanya. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na matokeo pia ya elimu tunayoitoa, ni lazima mitaala yetu izingatie mabadiliko ya teknolojia yaliyopo, lakini pia na uhitaji wa viwanda vyetu, ili tunao wanafunzi tunaowafundisha basi wapate ule utaalamu au zile skills ambazo zinahitajika katika viwanda vyetu. Na tukijikita katika hilo, basi tutafanikiwa na tutakuwa na wataalamu ambao hata wanapofika katika viwanda vyetu au kwenye maeneo mbalimbali ya ajira au katika maeneo yao wenyewe watakayojiajiri, basi wawe na zile skill sets ambazo zinahitajika katika maeneo hayo watakayofanyia kazi, whether ni kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo ni lazima tufike mahala sasa tuwe na mabadiliko kidogo kwenye namna yetu ya utoaji wa elimu, ili hawa wanafunzi wanaomaliza wanapotoka basi wawe wanapoenda huko kwenye jamii waweze kuwa na waweze kutoka na utaalamu ambao utawasaidia wenyewe kujiajiri, lakini pia utaalamu ambao unahitajika katika viwanda vyetu, tukizingatia kwamba sasa hivi mabadiliko ya teknolojia pamoja na mabadiliko mbalimbali yanayotokea duniani yanatulazimisha sasa sisi mitaala yetu tuibadilishe na ili iweze kuenenda sawasawa na mahitaji ya sasa.
Naitwa Dr. Gora Abdalla, mkuu wa idara ya research na machapisho kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Leo tena tuko kwenye mwendelezo wa wiki ya graduation, ambapo kwa siku ya leo tuko katika tukio la convocation, ambayo hii convocation ni mkusanyiko wa wanataaluma ambapo huwa wanatumia tukio kama hili katika kutoa tafiti zao ambazo wamezifanya kutoka katika jamii na kutueleza kwamba nini ambacho kimepatikana. Na tafiti nyingi ambazo zitakuwa presented leo zinatokana na theme ya nchi ya agenda ya nchi ya sasa hivi ya industrialization. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba kuna mapungufu gani kwenye jamii kutoka kwenye mambo ya kilimo, kutoka kwenye mambo ya kibiashara, kutoka kwenye mambo ya ufugaji, ambayo hayo yanaweza yakatusaidia katika kusukuma mbele uchumi wa nchi yetu na kufikia katika ule uchumi wa viwanda. Hiyo ndio dhamira kuu ya kongamano la wanataaluma la siku ya leo. Na mara nyingi kumekuwa na tabia ya makongamano kama haya yanapofanyika huwa yanaishia kwenye ma publications, lakini sisi tulichokifanya ni kwamba kila tafiti ambayo imefanyika basi pia inatakiwa irudi kule ambako imefanyika, wafanye majadiliano na wale wahusika ambao kwenye ile eneo kueleza kwamba wameona nini, kuna mapungufu gani, kuna ubora gani unastahili kuendelezwa. Kwa hiyo tumejikita sana kwenye tafiti ambazo zinasaidia jamii badala ya kujikita kwenye tafiti kama huko nyuma ambazo mara nyingi zinakuwa zinalenga publications peke yake. Hilo ndio dhamira kuu la kongamano hili la leo ambalo linawajumuisha wanataaluma.
Katika tafiti zenu mlizozifanya na mmezipeleka katika jamii, zipi zilizofanikiwa?
Hizi tafiti ambazo zinaletwa leo ni kwamba ni ambazo zimefanyika na baada ya nini walichokiona ndo wanatueleza, na katika hizi tafiti pia tumewalika na wanataaluma wengine kutoka kwenye vyuo vingine, ili kila mmoja atakapotoa tafiti zake na nini alichokiona, basi kuwe na mjadala wa kina wa haya yaliyogundulika na the way forward. Baada ya hapo sasa, kinachofanyika ni kwamba tafiti hizi zitarudi tena kule ambako zimefanyika na kujadiliana na society ya lile eneo. Kwa mfano, tunayo tafiti hapa iliyofanyika Kongwa juu ya wakulima katika wilaya ya Kongwa, na baada ya kongamano hili wanataaluma hawa watarudi Kongwa kujadiliana na uongozi wa Kongwa juu ya nini walichokiona kwa maana ya mafanikio na mapungufu ya kilimo katika wilaya ya Kongwa. Lakini pia zipo tafiti ambazo zimefanyika Kilombero ambazo zimehusisha wakulima. Baada ya kongamano hili wanataaluma hawa pia watarudi kwenye wilaya hiyo ya Kilombero kutoa matokeo waliyoyaona ili kuwa na impact ya tafiti yetu kwa society badala ya kuwa ni maandiko tu ya kwenye karatasi.
Tukuyu ni maji ya chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali. Tapata hata nusu lita, kitaka hata lita moja.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.